To my channel. And also press this bell icon.
Basi mbele yako ya kamera nipo na teacher GB64 mwamba kweli kweli. Waliyemtegemea ama waliyetegemea arudi mwenye zamu ya umeme amerudi na mshumaa nyumbani. Ni kwamba pesa hakuna. Waliyemtegemea Azam FC kumkamia Yanga ili kumfunga ametandikwa chuma za kutosha. Yanga wasema wataungana na Azam fainali kuhakikisha mnyama Simba apati kombe. Lakini ni kweli Simba bingwa aliahidi na kusema ya kwamba kama Simba hatakuwa bingwa ataacha kushabikia mpira. Hili limekaje? Steve Barker tutamzungumzia kiundani Simba kwa ujumla. Mwamba GB64. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri. Niko vizuri.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga mbele.
Bila shaka yote.
Bila shaka kabisa mimi niko vizuri, niko njema.
Eh?
Niko vizuri, niko njema. Mabingwa wa msimu wa 2025 26.
Sawa. Mabingwa 2025 26. Ali Shaabani Kamwe aungana na Azam mara baada ya mchezo jana kuisha, amesema ya kwamba wataungana na Azam FC kuhakikisha mnyama Simba apate kombe kwenye mechi ya fainali. Mara baada ya jana mechi kuisha, natumai kauli ya Kamwe ulisikia.
Kwani kwenye muungano ilikuwaje? Yanga alimtoa nani? Si alimtoa Azam? Alafu Azam akasema ataungana nani? Na Yanga ili waje walichukue kombe. Waliweza?
Tandikwa bana.
Yanga mwenyewe kashacheza mechi tatu mfululizo na Simba. Ameweza? Sasa ataungana naye vipi? Atatoa baadhi ya wachezaji awapeleke Azam au vipi?
Sijajua, ila wamesema wataungana na Azam.
Kwanza hivi unafahamu mpaka sasa hivi anayeongoza ligi ni Simba?
Eh?
Au kunielewa nilivyokuambia kwamba Simba msimu tukishinda mechi zetu zote ni bingwa. Kwani anayeongoza ligi sasa hivi kihaki ni nani? Alitakiwa aongoze nani?
Yeah.
Yule linesman namba 1 aliyefungiwa, alifungiwa kwa sababu gani ile mechi ya Zanzibar? Mimi ili unielewe natakuwa uwe na akili nyingi. Yule linesman aliyefungiwa alifungiwa kwa sababu gani? Miezi 6.
Ya goli la mnyama.
Ina maana ni goli halali, si ndio? Kwa hiyo tafsiri yake mechi imeisha 1-0, si ndio? Pointi 3 ni za Simba. Toa 2 zile alizochukua, moja aliyochukua Yanga. Zitabakia ngapi? Ongeza 2 kwa Simba ziwe 3, afu kwa Yanga punguza 2. Yanga nani anaongoza ligi mpaka sasa hivi?
Kwa mnyama anaongoza ligi.
Ndio maana nikakwambia Simba akishinda mechi zake zote, Simba manake bingwa kwa pointi hizi. Ndio maana nikakwambia Simba asipokuwa bingwa msimu huu, mimi naacha kuongea na Mike.
Sawa, tutafika huko kuzungumzia ubingwa wa mnyama Simba. Kauli ya Ali Shabani Kamwe kusema kwamba wataungana, na ile kauli alitoa tu mara baada ya mechi jana kumalizika, mechi ambayo watu wengi walizungumza kwamba ilikuwa na mambo mengi, ina makubaliano, sijui mechi imeisha nje ya uwanja, na Ali akatoka akasema hii imeisha, tutaungana na Azam sasa kwenye fainali. Kauli ya Kamwe inaweza ikaleta pia uhalisia kwenye mechi ya jana ya Yanga na Azam.
Hiyo iko wazi kabisa. Hiyo iko wazi. Unajua Ally Kamwe afichi kitu. Sawa, afichi kitu. Umeelewa bwana? Unajua unapokuwa na sifa ya mtoto wa kiume unatakiwa uwe na fridge. Umeelewa? Sasa fridge ya Ally Kamwe hana. Huwa mara nyingi vitu vingi analopoka, lopoka lopoka. Kama hii ameshalopoka tayari, watu washajua kwamba Azam na Yanga walikuwa na nini. Sio, umeelewa? Na hii ilianzia tangu kwenye nusu finali. Sawa, waliokutana. Yaani imeonekana kabisa kwamba Yanga nani Azam ashinde FA, afu Yanga aje ashinde mechi ya nini, mechi ya ligi. Sisi tukawa tunazungumza, watu wakawa wanabisha, umeona mwishowe yeye mwenyewe anapasuka, yani kama mchawi vile. Unajua mchawi akishaua sana huwa mara nyingi akikamatwa anaonzoromoka. Sisi Wazalamu tunasema. Kwa hiyo Ali anaonzoromoka. Lakini sisi hatuangalia, sisi tunachoangalia ni kuitengeneza timu yetu. Sawa bwana, tuwe na timu bora ili kimataifa twende tukafanye vizuri. Kwa sababu hawa wote wawili hawana wanachokifanya kwenye kimataifa, wapo wapo tu. Kwa hiyo sisi ndio mababa wa nini wa mpira. Na ndio maana Simba siku zote, wewe jiulize, ndani ya hii miaka 8, minne alochukua Simba, minne alochukua Yanga. Hebu angalia Simba amecheza robo finali ngapi? Afu Yanga amecheza robo finali ngapi za klabu bingwa? Ndio utajua kwamba kuna umuhimu gani wa kucheza uhalisia kwenye ligi. Simba wakati anachukua misimu minne amecheza robo finali 3. Sio, umeelewa? 2 za klabu bingwa, moja ya shirikisho, moja ndo alidondoshwa na Yudisongo. Sio, umeelewa? Yanga misimu yake minne aliyochukua kacheza robo finali, Ambalo tolewa na Mamelodi Sundowns, ambapo Simba naye alicheza tena robo finali ndani ya misimu minne ya Yanga aliyochukua. Simba wakati anachukua misimu minne kacheza robo finali mbili za klabu bingwa, moja ya shirikisho. Yanga hata makundi kashindwa kuingia. Si umeelewa? Misimu minne iliyofuata aliyochukua Yanga kacheza robo finali moja, lakini Simba ndani ya hiyo hiyo misimu minne ya Yanga, Simba amecheza robo finali tena zingine mbili na finali moja ya kombe la shirikisho. Si umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha kabisa Simba ana ubora kimataifa. Kwa nini anakuwa na ubora? Kwa sababu anacheza uhalisia wa mpira. Kwa hiyo wanakuwa wanajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa, kwa sababu wanajua timu yetu ina ubovu wapi, wapi pazuri, wapi pabovu, wapi turekebishe wapi, kwa sababu wanakaa kwenye uhalisia wa mpira. Umeelewa? Wazungu wanakuambia charity start at home. Amani huwa inaanzia nyumbani. Kama nyumbani hakuna amani, huwezi ukaipata nani amani nje. Sasa Yanga huwa mara nyingi hapa ubingwa anauchukua kimagumashi magumashi. Umeelewa eh? Kwa hiyo akitoka nje anaenda anachemka. Na ndio maana wewe mwenyewe umeona msimu wangapi huwa anashindwa kuingia robo finali.
Ni kweli kama unavyozungumza Yanga ubingwa wake wa magumashi magumashi, pengine Azam FC mlitegemea ndio timu ambayo zile mechi tatu zilizosalia ili amdondoshe Yanga ili nyiwe kwenye muwe mahala pazuri.
Achana na kutegemea. Kwanza Simba mpaka sasa hivi alitakiwa awe bingwa tayari. Si umeelewa?
Mpaka hivi sasa.
Kwa sababu ile mechi ya nani ya nini? Ya Zanzibar. Ina maana ile mechi Simba ameshinda. Umeelewa? Kama ameshinda, tafsiri yake Yanga pale ananyang'anywa ile pointi moja, mbili zinaongezwa kwa Simba. Simba angepata tatu, ina maana Simba yeye ndo alitakiwa awe juu kwa pointi hizi. Kwa hiyo Simba akishinda michezo yake yote, maana yake sisi tunahesabu Simba ni bingwa. Ila kidhuluma sasa Yanga ndo anachukua nini? Anachukua ule ubingwa. Na Yanga sio mara ya kwanza kufanya hivi. Simba alishakuwa bingwa, Yanga akaja, Jamali Malinzi akaja, akamnyang'anya Simba pointi tatu za Kagera. Yanga akawa bingwa kwa goli moja. Kwa hiyo si hatushangai. Lakini je, ukishauchukua ubingwa unaenda kufanya nini huko unakokwenda?
Ila inaonekana kama ameshalizika tayari kwamba apewe tu.
Yaani ni hivi, nielewe ninachozungumza. Ligi haijaisha. Sawa eh? Bado mechi hizi Lakini kiuhalisia mpaka sasa hivi aliyetakiwa aongoze ligi ni Simba.
mbili. Swali langu ni kwamba GB, pengine mlimtegemea Azam FC kumkamia Young Africans ili angalau mechi ishe sare.
Hivi unaweza ukamtegemea nyani kumhukumu ngedere?
Ni vitu viwili tofauti.
Yanga na Azam unajua wana mkataba gani kwa mauzui? Azam Media si wameingia mkataba na Yanga wa miaka 10 wa mauzui. Sasa wewe unavyofikiria huyu anaweza akamzuru Yanga?
Kwa sababu hiyo tu.
Hawezi. Kama kumbukumbu yako iko vizuri. Msimu wa mwisho Yanga anafungwa goli 1-0 na Dube. Yanga anatoka kufungwa na Coast 2-1, anaenda kudraw na Polisi. Anakuja tunaenda Mapinduzi. Tulipotoka Mapinduzi kocha akafukuzwa. Yanga akaja kucheza na nani? Na Azam. Dube, goli la Dube mita 40 ile kama unakumbuka.
Kumbuka vizuri.
Uwanja wa Taifa pale. Yanga akafunga goli hili. Msimu uliofuata ndio ikawa mwisho, Coast akaingia mkataba na GSM, na Mungu ambaye alikuwa anaisumbua Yanga akaingia mkataba na GSM. Azam alikuwa anaisumbua Yanga ndo akaingia mkataba wa mauzui wa miaka 10.
Kwa hiyo hilo nao pia
Kuanzia hapo sasa Yanga na Azam upinzani ukawa umekwisha. Wanapanga sasa, leo anamfunga huyu, leo anamfunga huyu, kesho anamfunga huyu, kesho anamfunga huyu. Kwa vitu vya kawaida, sisi tumeshazoea. Sisi tunakuwa kwenye uhalisia wa ligi, tuchukue ubingwa, tusichukue, lakini tunachokiangalia timu yetu ikae kwenye uhalisia. Na hatuhitaji makando makando kwenye timu yetu. Haiwezekani umemsajili Haura, unamlipa mabilioni ya fedha. Umemsajili Ribesegwe, unamlipa mamilioni ya fedha. Una Chama, una Kibabage, una Mpanzu, alafu unaenda eti unacheza na Mtibwa. Unaenda unawaonga hela. Sasa huo mpira.
Kwa hiyo pengine GB, kwa hivi sasa mechi alizobakisha Young Africans unaona ni ngumu Yanga kudondosha pengine?
Nakwambiaje, adondosha asidondoshe. Wewe ulitegemea kwamba Dodoma Jiji anaweza kumfunga Yanga?
Ni ngumu.
Yaani hiyo ndio maana ya neno halisi ya ligi. Timu yoyote ikikaa kwenye uhalisia wa mpira kama makando makando hamna, Yanga anapoteza. Isipokuwa sasa mipango imekuwa mingi, ambapo Simba hii mipango hatuitaki. Sisi tunataka tutengeneze timu yenye uhalisia wa mpira.
Ili twende tukasumbue Afrika. Umeelewa? Kwa sababu haya makando makando haya ndio wanaopelekea watu wanashindwa kutafuta goli moja tu na MC Alger hapo. Mpaka leo hii Yanga ameshindwa kuzifunga timu za poti namba 1. Huu mwaka wa 8 sasa hivi. Yanga anashindwa kuzifunga timu za poti namba 1. Yaani nafasi ya kwanza kwenye renki ya CAF, ya pili, ya tatu mpaka ya 4. Yanga hawezi kuwafunga hawa. Mwaka gani Yanga amewafunga mara mwisho?
Ndicho hiko ambacho naongea uhalisia kuhusiana na mshabiki mmoja wa Azam Mwenezi. Mara baada ya mchezo kuisha alitoa kauli na kusema wachezaji wa Azam wachunguzwe. Ndicho hicho ambacho nazungumza na uliona, ulisikia pale
Aachana na Mwenezi, mashabiki wa Azam wote kabla ya mechi walizungumza kwamba hii mechi tushasikia kuna mipango 1 2 3, walizungumza.
mashabiki wa Azam.
Majogoo wa Azam walizungumza kabisa kwenye media. Umeelewa? Kwamba hii mechi tunasikia kuna mipango 1 2 3. Wenyewe walikuwa wanajua.
Mashabiki walikuwa
Wanafahamu. Sasa mimi kinachonishangaza huyu Bakhresa yeye ndiyo mwenye nini? Yeye ndio mwenye ligi. Si ndio kaizamini ligi kwenye mkataba wa mauzui, lakini yeye ndo anakuja anaibomoa tena ligi. Mashabiki wake wenyewe wanazungumza hii mipango yote inayofanyika. Sasa unatengeneza nini? Ina maana alipaswa hata hii Azam isiwepo ndani ya ligi kama ndio hivyo.
Hii Azam FC.
Mpaka mkataba wake ukwisha. Kama anahitaji kudhamini ligi kwenye mkataba wa mauzui, basi timu yake aitoe kwanza au aiuze. Kwa sababu sasa hivi sasa anachopelekea maana yake tutamkataa. Ndipo tunapoelekea. Hey. Sasa kama wewe ndio mwenye ligi umetudhamini wote, alafu wewe unampendelea mtu mmoja, mechi kama ile mnaachiana. Unaona kitapelekea nini?
Iko ndicho ambacho
Na sio mimi ninayezungumza, mashabiki wake wa Azam, kila Mwenezi kila Majogo wanaumia, wanaipenda timu ambayo haina mafanikio, timu ambayo haina challenge ya kupambania ubingwa.
wanaumia.
Umeelewa? Kwa hiyo sio mimi, ni mashabiki wa Azam wenyewe.
Lakini wataondoka na kombe msimu huu. Si bado watamaliza msimu mzima Julai 4 kwenye fainali. Pengine watakuwa na matamanio makubwa sana kubeba.
Wamfungia ni Simba. Steve Barker afungwagi fainali. Hajawahi kucheza fainali akafungwa.
Azam nao wana matumaini makubwa angalau kunyanyua.
Steve Barker hajawahi kufungwa fainali. Sasa kama kashindwa Yanga, ataweza yeye? Yanga sikampiga 3 Azam. Kama Yanga ameshindwa fainali kombe la Muungano, kashindwa mechi ya ligi mpaka refa akaingilia kati kwenye ule ugomvi, ataweza Azam? Yaani wewe una Libese, una Mpanzu kakasirika, una Chama kashaka nywele zimemsimama. Una Suleiman Mwalimu kamekasirika. Haura! Mbona goli la jana la Cristiano Ronaldo lile amekasirika. Hivi Azam anaweza kati ya mguu pale? Hii Simba nyingine, Azam alipata sare na Simba. Aliwafunga Simba ile mbovu, sio Simba hii.
Bana hivi ulikuwa na matumaini, pengine mashabiki wa Simba walikuwa na matumaini na Azam na wametangaza kwamba wanaungana dhidi ya Young Africans dhidi yako wewe. Unawaambia nini Azam Sports?
Wale hata waungane wote. Yaani hata waungane wote. Waliungana kimataifa nao walishindwa. Simba alikuwa peke yake, sisi tukaenda finali. Wao wote waliishia njiani. Azam akaenda kutolewa Rwanda mechi ya kwanza tu. Singida naye chali. Yanga naye kashindwa kutafuta goli moja na Msiaji. Umeelewa? Sasa hata waungane. Hawaiwezi Simba.
Hata
Hata waungane. Yaani sio waungane kwa maneno. Wamchukue yule nani? Mwenda. Wakae na Yao Kouassi kuwamzuia Libesegwe wawili. Yaani wao wacheze 22. Makipa wakae wawili. Umeelewa?
Makipa wakae wawili.
Namba 3 kwa akae Chabalala Zimbwe, wamweke na Pascal Msindo.
Hiyo mechi
Hapa katikati waweke wa Fantasy Mendoza. Umeelewa? Akae Baka. Umeelewa? Akae na yule nani na nani? Abdunuru sijui. Wakae wote, yani wakae kila namba wakae wawili wawili, alafu Simba tucheze 11 na watufungi.
Ina maana wawe 22 kwa
Wawe 22 kwa 11, sio wanaungana na watufungi.
Jibi.
Kwa unamwambia Ally Kamwe kwamba
Yaani waungane na wasemaji nao waungane, Asimuibwe pamoja na Mwezi Ahmed Ally.
Haya.
Haya, Godi Yanga, Mwalimu Yanga, wote waungane, Mwenezi, Majogoo wote waungane hapo waseme na mimi kama wataweza. Hichi chuma kikali moto.
Ndio huo muunganiko ambaye Ally Kamwe anauzungumzia.
Simba kila kitu chetu kiko bora. Hivi mimi anatia mguu nani hapa? Unaweza kumweka goli Yanga mbele na mimi naongea goli Yanga anaweza kaongea?
Mwenezi anaweza akaongea, mimi naongea. Ingia kwenye YouTube uangalie humo. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu chetu sisi kiko bora. Yaani waungane wasemaji hawamwezi Ahmed Ally, viongozi wao waungane hawamwezi nani? Hawawezi viongozi wa Simba. Hata mashabiki zao waungane hawawezi mashabiki wa Simba. Azam aliweka kiingilio 15,000, si ndio tulojaa wao wakawa wanaingizwa bure pale ndani. Ndio ujue kama mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mpira. Kocha benchi la ufundi la Simba waungane, yule Molini si alikuwa Azam, harudi kule waungane.
La Yanga unalizungumzia.
Haliwezi benchi la Yanga liende kule na Azam wakae pamoja. Hawawezi benchi la ufundi la Simba.
Yaani Ibenge
Ibenge na waungane wote. Finali lazima tuwafunge.
Mambo ni mengi kweli kweli GB 64, umezungumzia waungane namna ambavyo mambo yanakwenda hivi sasa, lakini ukiwafuatilia mashabiki wengi wa Simba pia wamesema hata wakikosa ubingwa msimu huu hawadai. Ni kama Simba ya Steve Barker pengine inawaridhisha kuelekea msimu ujao.
Kwa kawaida yani kimpira, ukija kimpira Steve Barker alikuwa anahitaji muda. Si umeelewa? Sema tatizo la Simba watu wamekosa mataji misimu minne. Kwa hiyo lazima wanakuwa na shauku. Si umeelewa eh? Na hata viongozi wetu walitutamanisha kwamba ubingwa lazima. Ingawa bado ubingwa upo wa FA, ubingwa wa muungano tushachukua na wa FA upo, na huu wa ligi bado. Mechi mbili, mimi nakwambia hizo mechi watu watakuja kulia kilio kikuu, mimi nakwambia sindano.
Mechi mbili bana.
Una mechi ngumu jibi dhidi ya Singida.
Jibi bana.
Na Singida hatufunge sisi.
Na mnaenda Meja Jenerali Isamuhyo.
Singida kashindwa nyumbani kwake atakuja kutufunga kwenye kitanda chetu. Na mechi tumeipeleka Meja Isamuhyo. Kwenye 120. Kule ni 120.
Watu wanasema yule ndiye ambaye atakata ngebe za Simba.
Nani?
Singida.
Ametumwa kwa kazi maalum.
Kwani wametumwa ngapi? Wametumwa ngapi? Hapo mwisho sikatumwa Pamba, kapoa mpaka ndege hapo. Pamba si alipoa ndege kwenda na kurudi, alafu aliweza.
Kwa hiyo GB, Yanga unanipa matumaini kwamba bana watu wata
Eh bwana, wewe ondoka na neno moja. Mimi nishakwambia, wewe usiwe na haraka. Simba asipokuwa bingwa, usiniletee hizi mic.
TRA United,
Simba asipokuwa bingwa mimi naacha kuongea mpira. Simba akimaliza mechi zake zote kashinda.
yani ubingwa wa kubeba kombe, si ndio hivyo?
Nakwambiaje, Simba asipokuwa bingwa, akishinda mechi zake zote asipokuwa bingwa, mimi naacha kuongea mpira.
Yanga amepost aibu, mtaona nyie mechi inayofuata.
Oh.
Hivi kwanza umeiona alichoandika? Umeona alichokiandika jibi?
Wameandikaje?
Amesema ni mechi inayofuata.
Mechi inafuata dhidi ya TRA.
Hawana masiara kabisa.
Wameandikaje?
Aibu mtaona nyie.
Msemo ambao una trendi. Wale ambao mechi ngumu ambao pia mlikuwa mnaizania ni hiyo ambayo pia inafuata dhidi ya TRA.
Unajua hawa wanashindwa kujibrand sasa hivi, wanajibrand kupitia Simba. Hakuna mwana Simba aliyozungumza kwamba eti TRA anaweza kumfunga Yanga sijui nani nani au tutegemea, hamna. Sisi tunachoshinda tunashinda mechi zetu. Yeye anapapalika mwenyewe tu. Wala hamna. Yaani Yanga anajitekenya alafu anacheka mwenyewe.
Lakini nyewe wala mwanzo hamna pressure.
Hatuna pressure. Sisi kwanza tunachoshukuru sisi, tushafanya marekebisho dirisha dogo, timu yetu iko bora kuelekea msimu unaofuata. Hicho ndo wana Simba wote sasa tunachopiga kelele. Pale asitoke mchezaji yoyote zaidi ya kuongeza vyuma hivi.
Really?
Lete namba 9 mmoja katili mno. Lete namba 8 mmoja mwenye spidi kubwa.
Aina ya nani?
Tumemaliza.
Asitoke hata mmoja.
Asitoke hata mmoja, waongeze watu wawili tu au watatu. Toa lile Soa, weka mtu. Si umeelewa? Toa yule Nabi Kamara, weka mtu. Biashara imeisha.
Niliona comment moja nasema, GB jaribu kuwashauri viongozi bwana, inawezekana sisi kuwa mabingwa. Comment ya mshabiki wa Simba ni kama nao pia wanaona nyinyi mna nguvu bwana
Hapana, kazi ya ubingwa huwezi kuachia mashabiki wanani viongozi tu peke yao. Ndio maana mimi kila siku nawaambiana matawi yanatakiwa yawe na umoja. Yaani charity start at home, huku chini huku. Sawa, kwenye grassroots ndio kunachotakiwa kuanza kuimarika, ielekea ni kuelekea juu. Kwa matawi mkishikana huwa mara nyingi inakuwa rahisi sana katika kusaidia nini uongozi. Lakini sasa unakuta tawi hili linamchukia tawi hili, tawi hili linamchukia tawi hili, ndio shida inapopatikana kwa Simba. Lakini kama umoja wa matawi utarudi kama zamani, yani ile strongness ikarudi, tukawa na slogan yetu ya Simba nguvu moja, Simba ishindwi kitu.
Tarehe 30 ligi inatamatika, tarehe 27 kituo kinachofuata na Singida, mnamaliza ligi na KMC. Kwa hiyo tarehe 30
Mimi na Singida, yani na Singida sina wasiwasi. Yani mechi zote mbili Simba point zote sita anachukua.
unamsikilizia mtani.
Yani sina msikilizia mtani, lakini kwa Simba kupoteza pointi sahau.
Kwa hiyo umekiri kwamba mnamsikilizia yeye.
Sasa adui yako muombe njaa.
Kwa hiyo unaamini kwamba lote
Kwani Arsenal wamechukuaje ubingwa?
Alikuwa anamsikilizia nani?
Alikuwa anamsikilizia Man City kwamba
Akachukua ubingwa. Na hii ishatokea. Kuna mwaka Simba Yanga anacheza na Mtibwa, Simba anacheza na Sina Prison, sina nani. Yanga akafungwa na Mtibwa.
Simba huko anacheza.
Simba anatoka nafasi ya 4 anakuwa bingwa.
Lolote linaweza kutokea.
Kwa hiyo
Huu mpira she. Kwa watu walitegemea kwamba Arsenal atakuwa bingwa?
Mechi mbili.
Tena Southampton ndo alienda kumsimamisha Man City. Lakini Arsenal mwenyewe alishindwa kumsimamisha Man City.
Kwa wana Simba anikize.
Wani watu tuendelee na dua zetu.
Na t-shirt za ubingwa muandae.
Na t-shirt tunaandaa, wala sio na wasiwasi, Simba bingwa.
Jeruti ameandaa jezi za ubingwa?
Simba bingwa.
Jeruti ameandaa jezi?
Kwani jezi kutengeneza shilingi ngapi? Jezi zipo. Ni kuchapa tu. Wewe Simba bingwa, mimi nakwambia.
Bwana Jibii bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.